Kwa hiyo hapo ndipo Wairani walipofanikiwa na kujifunza kutokana na makosa mengi. Unajua Waisraeli wana system moja yatangia zamani sana inayosema hivi, muue mchungaji na kondoo atatawanyika. Kuanza kuua viongozi. Nafikiri sio utamaduni wa Marekani hasa, kwamba wakitaka kutawala watu au kuwavuruga wanamuua kiongozi kwanza. Kwa hata Muhammad alipewa sumu na Wayahudi, usisahau. Wairani walishasoma mchezo. Na mimi niseme kwamba ni bora yule mzee kulikoni huyu kijana aliyechaguliwa sasa hivi. Yaani ni bora yule Khamenei kwa sababu yule ni mtu mzima ana busara.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa na Sheikh Abubakar Kada tukiongelea Irani. Sheikh bwana, tumeona Irani amefanya transition au mabadiliko ya kiuongozi bila kuyumba, akiwa vitani na kaendelea na vita. Hii nafikiri itakuwa jambo la kujifunza kihistoria kwa muda mrefu, kwa sababu hata tukiangalia tu labda Libya, alivyoanguka Gaddafi ndio ulikuwa mwisho. Kila kitu ikawa kimeishia pale, watu wakaingiza utawala wao wanaotaka wao. Kwa hiyo leo nikasema tuliongelee hili. Karibu sana, wasalimie watazamaji wetu, tuingie kwenye kipindi.
Naam, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia ndugu zangu kukutana tena tukiwa katika siku hii ya leo, tukiwa katika mwezi wa Ramadhani, lakini pia tukiendelea kuwa na matukio ambayo yanagusa moja kwa moja maisha yetu na ulimwengu. Naam, ndugu yangu ameuliza swali kwamba baada ya kuuawa kule kwa Said Khamenei yule baba, lakini bado Irani wameweza kujipanga na kuweza kufanya uteuzi, transition, yani mabadiliko yale kwa kipindi cha mpito, na baadaye wakapata uongozi kamili Wakiwa ndani ya vita.
Transition ya viongozi. Ndio. Na wakiwa ndani ya vita. Ndio.
Nafikiri hili limetokea kwa sababu Wairani walijifundisha yaliyotokea Libya.
Okay.
Kwa sababu kama utakumbuka ndani ya Libya Gaddafi ndo alikuwa mtu wa mwisho anaongea, ndo mwenye sauti, ndo rais. Lakini hakukuwa na ule muunganiko
Okay.
wa moja kwa moja kwamba akifa rais nani anaendesha mambo.
Ndio.
Na hili nafikiri ni tatizo kwamba nchi ikiwa na mtu ambaye mtu mmoja tu ambaye yeye ndo anaendesha utaratibu huo, yeye kama yeye akishaondoka kunakuwa na shida kidogo.
Sawa sawa.
Na hata baba mwenye nyumba akiwa labda ndo kila kitu, ashirikishi watoto, watu wanamtegemea mtu mmoja, ndo tatizo hilo. Kwa hiyo Libya ilitokea hilo, Gaddafi ndo alikuwa kila kitu katika nchi.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kufa yeye au kudhibitiwa yeye, ndo kawa kila kitu kimefanyaje?
Kimeishia hapo.
Kimeishia hapo. Na kadhalika hata Iraq ilikuwa ni mfumo huo huo. Saddam Hussein alikuwa ndo kila kitu.
Okay.
Labda na baadhi ya wanawe tu wakina Uday na wengine. Lakini baada ya kufa Saddam Hussein tunaona kwamba nchi ikawa imesambaratika kwa sababu walikuwa hawajajipanga na hawana system nzuri ambayo chain nzuri ambayo waliweka. Kwa mimi nafikiri Wairani walijifunza.
Ndio.
Kwa Libya walijifunza wakajifunza kwa yaliyotokea Iraki. Kwa hiyo wakajiwekea msingi madhubuti kabisa ambao huu uliwezesha wao kusurvive.
Okay.
Na nafikiri hili jambo ambalo nalisema wewe ndio jambo ambalo aliwahi kulizungumza mwanaharakati mmoja wa Tanzania baada ya maandamano ya tarehe 29.
Okay.
Kwamba kwa nini maandamano yalifeli?
Okay.
Na wakati mwanzoni wananchi waliaminishwa kabisa kwamba jeshi litachukua nchi.
Ndio.
Lakini baadaye akashindikana.
Ndio.
Yule mwanaharakati akasema haya yametokea baada, sababu kubwa ni mfumo wa jeshi la wananchi lilivyojengwa.
Okay.
Kwamba baada ya maasi ya jeshi ya mwaka 64 Mwalimu Nyerere akaunda jeshi jipya la JWTZ.
Ndio.
Na jeshi hilo inawezekana kambi fulani inajiendesha yenyewe.
Okay.
Labda kambi ya Songea inajiendesha yenyewe, kambi ya huku inajiendesha yenyewe. Kwa hiyo wewe ili upindue inabidi ushawishi kambi zote. Na ndio kitu ambacho nani yule mwanaharakati wa Marekani, yule mwanamke alizungumza hilo.
Okay.
Kwamba ilikuwa ni ngumu sana ndani ya jeshi la Tanzania kuweza kufanya kwa sababu jeshi limepangwa kwa utaratibu huo.
Sasa.
Kwa hiyo Wairani nao wana system kama ya Tanzania.
Okay.
Kwamba jeshi lao lina vikosi vingi na vikosi hivyo kila kikosi kina kamanda wake na vinapigana wakati mwingine bila kutegemea hata kama kiongozi kafa.
Ndio.
Bila kutegemea amri kutoka makao makuu, ima kwa spika wa bunge au kwa mtu mwingine yoyote, wataendelea kupambana tu. Kwa hiyo Wairani nao walitumia mfumo kama wa Tanzania huo huo.
Okay.
Ndio maana waliweza kupita katika kipindi hichi kigumu. Na usisahau kwamba ndani ya Irani jeshi ambalo na yule mzee alifanikiwa baada ya mapinduzi ndio akatengeneza jeshi ya IRGC.
Okay.
Lile walinzi wa Jamhuri ya Mapinduzi ya Kiislamu ndio jeshi ambalo hata sasa hivi ukiona ndio linapambana kweli kweli, likiwa na matawi yake kama Quds Force na vingine wanapambana. Jeshi la wananchi lipo pale Irani, lakini halina nguvu kama jeshi la mapinduzi. Ushafahamu eh? Kwa hiyo hapo ndipo Wairani walipofanikiwa na kujifunza kutokana na makosa mengi. Kwa hiyo wana vikosi vingi na kila kikosi kina kamanda wake. Labda kamanda wa Teherani anaweza kushambulia muda wote bila hata kupokea labda amri kwa mtu mwingine. Kamanda labda wa Isfahani atapambana, kamanda labda aliyoko Kumu huko atapambana. Ndivyo walivyofanya hivyo. Kwa hiyo hata baada ya kufa yule mzee waliendelea kupambana.
Yes, waendelea kupambana. Alafu sio tu hivyo, ni kwamba ilikuwa imetoka cream ile top ya uongozi ni kama yote imekufa. Kwa hiyo kwa fikra za kawaida kwamba ikitoka ile top ya uongozi ni kama nchi imesambaratika, alafu mpo vitani mpaka mkajipange saa ngapi?
Na hilo limefanyika kwa sababu unajua Waisraeli wana system moja.
Ndio.
Waisraeli wana system ya tangia zamani sana inayosema hivi, muue mchungaji na kondoo watatawanyika.
Ndio.
Hii system Wayahudi wameitumia miaka mingi sana, kwamba wao wanaanza kuua viongozi kwanza.
Okay.
Na waliitumia sana. Ndio maana hata Yesu, hebu nisomee katika Mathayo 26:31 uone hii kanuni. Na hili ni wazo la Wayahudi.
Okay.
Kuanza kuua viongozi. Nafikiri sio utamaduni wa Marekani hasa. Huu ni utamaduni wa Israeli.
Mathayo
26:31.
Sawa, mstari wa 31 anasema hivi. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika.
Kwa hiyo Waisraeli hutumia hiyo system kwamba wakitaka kutawala watu au kuwavuruga wanamuua kiongozi kwanza, Yule top.
yule top kwanza.
Na ndio maana wao kwa wazo lao ilikuwa ni kwamba Yesu lazima afe.
Okay. Wafuasi wake watawanyike.
Kwa nini? Yaani wazo lile la kumuua Yesu ndio ile ile kwa Khamenei.
Okay.
Kwa maslahi ya taifa. Ndio maana yule kuhani mkuu alisema bora mtu mmoja afe
Okay.
kulikoni taifa zima liangamie.
Sasa.
Na maneno haya kuyasema tu kama kuhani, kama mtu wa kawaida, bali alikuwa ni kuhani mkuu mwaka ule. Kwa hiyo ile shura au baraza la Kiyahudi, ile top wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliona kwamba Yesu afe. Akishakufa kondoo watatawanyika, watakuwa hawana mchungaji.
Ndio.
Hii ni system ya Uyahudi ya kuua viongozi.
Okay.
Lakini je, baada ya plani yao ya kumuua Yesu, je, walifanikiwa?
Hapana.
Dini ya Yesu iliendelea bado.
Ndio.
Kwa hiyo wewe usiue mwili kama Yesu alivyosema. Ogopeni wale wanaua
roho
na mwili na kuwatupa katika moto wa jehanamu. Lakini msiogope wale wauao mwili. Yesu alishajua kanuni za Wayahudi kwamba wao kazi yao ni kuua mwili tu ili malengo yao yatimie, kama alivyosema kuhani mkuu kipindi kile. Kwa hiyo Irani nao walifikiri kabisa kwamba wakimuua yule kiongozi watakuwa wamefanikiwa.
Okay.
Lakini kumbe wenzao walishasoma mchezo muda mrefu.
Okay.
Kwamba hii system hii ya Kiyahudi, na ile aliishia hapo. Hata Muhammad alipewa sumu na Wayahudi, usisahau.
Okay.
Mtume Muhammad alilishwa sumu na mwanamke wa Kiyahudi.
Okay.
Sumu hii ilitiwa katika nyama ya mbuzi.
Okay.
Ilitiwa katika nyama ya mbuzi, Mtume akapelekewa nyama ile. Lakini bahati mbaya yule sahaba mmoja ambaye alianza kula ile nyama ndo alikufa. Mtume akasurvive. Lakini mabaki ya sumu ile ilimuathiri Mtume.
Okay.
Kwa hiyo nao walikuja hata katika umati Muhammad, katika umma huu kwamba Muhammad auawe. Kwa hiyo ni system ya kuwaua viongozi Wayahudi walikuwa wanaitumia kutangia muda mrefu na hawatoacha. Na ndio maana kuna baadhi ya maneno yanasemwa, hata yule rais wa Marekani anaitwa John F. Kennedy aliuawa. Na wengi husema kwamba ameuawa na Mossad.
Okay.
Kwa sababu tayari alianza kuhoji kwamba Israeli ina silaha za nyuklia.
Okay.
Kwa hiyo aliuawa, na ile tume ambayo ilikuwa inaundwa kuchunguza mauaji nao wote walikufa. Ndio jua wa Mossad si watu wazuri. Kwa hiyo hawa Wayahudi ndio system yao ambao wanaifanya. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako nimesema kwamba Wairani walishasoma mchezo.
Okay.
Na kama walivyosema, kama walijiandaa kwa muda mrefu, ina maana walijiandaa kweli kweli. Na hata yule mzee kabla hajafa alishachagua warithi wake kwamba mimi nikifa Kuna watu moja mbili tatu mtawachagua. Kwa hiyo walijipanga. Nafikiri hizi hesabu hazikwenda vizuri. Na mimi niseme kwamba ni bora yule mzee kulikoni huyu kijana aliyechaguliwa sasa hivi.
Ndio.
Yaani ni bora yule Khamenei kwa sababu yule ni mtu mzima ana busara. Lakini huyu kijana ambaye yeye amezaliwa Septemba 8 mwaka 1969 katika mji wa Mashhad nchini Irani. Ni mtoto wa pili wa kiume wa aliyekuwa kiongozi mkuu yeye huyu kijana. Lakini vile vile yeye amepata elimu vile vile amepata elimu ya madrasa. Sehemu inaitwa Haudha katika mji wa Kum. Huu mji wa Kum ni ile sehemu ambayo Wairani wanaandaa viongozi wale maayatola na wanawasomesha fani zote unazozijua wewe. Iwe ni sheria, iwe ni dini, iwe ni falsafa, fani yoyote ambayo unajua wewe wanakuwa wamesoma. Kwa hiyo ni kitovu cha kuandaa viongozi kinaitwa Kum hapo Irani. Kwa hiyo kijana alifundishwa na wanazuoni wakubwa wa Kishia, lakini mwaka 1987 aliingia katika jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC. Na huyu kijana alishiriki vita vya Iraki na Irani vya kuanzia mwaka 80 mpaka mwaka 88. Kwa hiyo ni mtu ambaye amepigana front. Miaka 8 yuko field anapambana. Kwa hiyo ni kwamba yeye anayejua vizuri, na kwa sababu kitu kimoja ambacho alichokuwa nacho yeye huyu kijana ni kwamba alikuwa mtoto wa bosi. Baba yake si alikuwa ni imamu.
Okay, ndio.
Kwa hiyo yeye alikuwa na uhusiano mzuri sana na wale vikosi vya IRGC. Walikuwa wanampenda sana. Muda mwingi akiongea nao, akisikiza matatizo yao na akiwasaidia kwa sababu ni mtoto wa bosi, na akienda kwa baba yake hana kizuizi. Kwa hiyo na hata uchaguzi wake wa huyu kijana ni kwa sababu inaonekana wazi kwamba wanajeshi wengi walikuwa wanampenda. Na huyu sio kama babake. Huyu ni kizazi kipya ambaye mimi naona sasa hivi Irani inakwenda kwa taifa la nyuklia. Kwa sababu hakuna namna tena Irani yenyewe inaweza ikaendelea kuwepo kama taifa bila kuyafanya hayo. Na ndio maana hata sasa hivi tukisema kwamba vita vinamalizwa, Irani akimaliza vita sasa hivi amekwisha. Irani hatakiwi kumaliza vita kwa sababu Marekani na Israeli wanapigana kwa kutumia fezi ya kwanza, fezi ya pili na ya tatu itakuja, wanakuja kumalizia vita. Vita ya kwanza ya siku 12 wakaona kuna sehemu ambayo labda hatujaenda vizuri. Wakaja awamu ya pili ndio hii. Na kwa mujibu wa magazeti ya Israeli yalivyoonyesha, yalivyoandikwa, kama gazeti moja linaitwa, limeandikwa kutoka Israeli, linaitwa Yom nini sijui, linachapishwa Israeli. Wenyewe wanasema kwamba Trump amempa Netanyahu wiki moja amalizie mipango yake ambayo anaifanya ndani ya mashambulizi ndani ya Irani. Kwamba kwa mujibu wa maelezo ya Trump anasema yeye hakuna sehemu nyingine za kupiga, akashamaliza. Ila Netanyahu anasema kwamba yeye kazi hajaimaliza. Anaendelea kushambulia maeneo ambayo anaona haya maeneo lazima yashambuliwe. Sasa kama haya yataendelea, tumeona kwamba hata Muirani naye anatia hasara kubwa, kwa sababu naye anashambulia vinu vya nyuklia vilivyoko Israeli, anashambulia mitambo ya kuzalisha umeme Israeli. Kwa hiyo pande zote zinaumia. Ni kama vita sasa hivi inakuwa ni jino kwa jino, kwamba piga nipige. Kwa maana hiyo sasa vita inakwenda katika mazingira yaliyokuwa magumu sana, kiasi kwamba hata leo ulimwengu sasa ambao waliona kwamba pengine lengo lingeweza likafikiwa, lakini bado lengo liko mbali sana, kwa sababu hata swala la kusindikiza meli katika eneo la Strait Hormuz imeshindikana. Marekani ana manuari ambazo ziko mbali kabisa huko Djibouti, sijui India, Uturuki, maeneo ya Ulaya, wako mbali kabisa. Sasa ukisema unasindikiza meli, unasindikiza vipi? Kwa sababu juzi kuna meli zisindikizwa, zimeshambuliwa, zimeunguzwa. Kwa hiyo hali bado ni ngumu sana, na nimemsikia Mujtaba anasema mafuta yatafika mpaka dola 200 kwa pipa. Na hapo ndipo tutakapoonja uchungu wa vita hivi ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo jumuiya ya kimataifa kwa njia moja au nyingine inaumizwa na vita hivi. Kwa hiyo ni vita ambavyo havistahili kuendelea, kwa sababu hata yule mzalishaji wa gesi ambaye ni mkubwa sana Qatar Ambao watu wa Ulaya wanamtegemea azalishe gesi ya wauzie, kwa sababu gesi ya Urusi hawaipati. Wanategemea gesi ya Qatar. Leo Qatar leo gesi yake amesimamisha uzalishaji. Ina maana Ulaya nishati inapanda bei. Kwa hiyo vita hivi vikiendelea na havina mpango wa kuisha leo wala kesho, kuna tatizo kubwa sana Ulaya, kuna tatizo kubwa sana maeneo ya Afrika. Tutapata mtihani mkubwa sana ndani ya vita hivi.
Kuna haja kweli ya Irani kuwa na nuclear kwa ajili ya hivyo? Yeye atatumia maneno kwamba alikuwa anatumia nuclear kama energy tu, yani kama chanzo tu cha energy kwa ajili kama ya umeme. Lakini kama itafikia sasa atengeneze na silaha zake, kweli kuna haja ya Irani kuwa na hizo silaha, au labda atakuwa na force tu afanye, japokuwa si jambo lake muhimu sana nuclear?
Anaweza akafanya hivyo kwa sababu sasa hana cha kupoteza tena. Kwa sababu kwa hali ilivyo ni kwamba Marekani na Israeli na wale wakaguzi wa kimataifa wanajua kabisa Irani ana nyuklia, lakini bado wanamshambulia. Na vikwazo hawezi kuondoa. Sasa afanyeje? Yaani kwa mazingira ya sasa hivi Irani anatengeneza nyuklia. Atatengeneza nyuklia na atakuwa nayo na watamwekea vikwazo. Lakini sasa Irani anachofanya, kama umefuatilia kwa makini, ni kwamba Irani sasa hivi miongoni mwa matakwa yake, jambo la kwanza kama alivyohutubia jana huyo Mujtaba, kiongozi mpya, anasema jambo la kwanza apate hakikisho la kiusalama
ili amalize vita.
Kwamba hakikisho la kiusalama lina maana gani? Kwamba hawatakuja tena kushambulia Irani. Hilo la kwanza. Jambo la pili anachotaka yeye pale Mashariki ya Kati, Marekani aondoe kambi zake zote Mashariki ya Kati. Na jambo lingine aondoe labda vikwazo vya kiuchumi. Sasa je, matakwa ya Marekani atakubali?
Na watu wanaona kama Irani akipata hiyo nafasi anaweza tena akaja akageuka akaanza kuwatesa wengine. Yaani watu wanamuona bora awe mwenye nguvu Marekani, sio itokee Irani ndo akawa na nguvu kwenye hii dunia atawatesa wengine.
Kusema bora mwenye nguvu Marekani, Marekani tayari anazo nguvu duniani na Marekani anawatesa watu wengi tu. Marekani amekwenda Vietnam akawashambulia, na vita ilikuwa sio ya kwake, ilikuwa ya Mfaransa. Marekani akanunua vita, ugomvi. Akapigana vita zaidi ya miaka 10 akashindwa. Marekani amekwenda Afghanistani. Marekani ameshambulia nchi nyingi sana hapa duniani. Sasa Irani hajawahi kushambulia mtu mpaka hivi sasa. Ila sasa tatizo linalokuja pale, ndugu yangu, ile vita sio ya Iran, sio ya Marekani, ni vita ya Israeli. Ndio maana Netanyahu amesema wazi kabisa kwamba ile vita anaandaa mazingira ya kuja kwa Masihi.
Ameshatamka nayo maneno.
Ametamka Netanyahu kwamba anaandaa njia ya kuja kwa Masihi aliyeahidiwa. Na kuna Marekani kuna mgogoro mkubwa sana sasa hivi ndani ya Marekani. Askari wengi wanasema kwamba wameambiwa kwamba Trump anasema kwamba ametumwa na Yesu kuanzisha vita hiyo. Kwa hiyo ni vita ambavyo Masihi Jesus amemtuma Trump apigane kwa ajili ya kueneza neno la Bwana.
Lakini hiyo sitakuwa inapingana sasa na imani tena ya Wakristo, kwa sababu wakati yeye anasema anaandaa kuja kwa Masihi, manake yule Yesu hawakumwamini. Huyo wanayemtegemea wao sio huyu wanayemtegemea Wakristo au hata wanayemtegemea Waislamu, sio huyu ambaye tena anategemewa na kina Netanyahu. Akina Netanyahu si ndio wanamaanisha kwamba anakuja kwa mara ya kwanza?
Netanyahu wao wanasema Masihi anakuja kwa mara ya kwanza. Sawa eh? Lakini Wakristo wanaamini ujio wa pili wa Bwana Yesu duniani. Kwa hiyo kila mtu ana wazo lile lile, lakini njia tofauti. Wakina Trump wanaandaa mazingira Yesu arudi Mara ya pili.
mara ya pili.
Na akirudi akute tena hakuna, yani mambo yako shwari. Dunia iko kwenye amani. Kila mtu labda ana hali nzuri ya maisha, kila mtu hakuna vita tena. Yale mataifa yote ambayo ni jeuri yatiishwe. Yanyang'anywe silaha za nyuklia. Marekani sasa yeye anafanya kazi ya kimasihi, anafanya kazi ya Yesu. Ndio maana wale wanaitwa Christian Zionism, Wakristo wa Kizayuni ambao wanasapoti wazo la Kizayuni kwamba wao ndio wana haki sasa ya kulinda amani ya ulimwengu. Kwa sababu wanaandaa sasa mazingira ya Yesu kurudi. Yesu ambaye ni mfalme wa amani kwa imani ya Wazayuni wa Kikristo. Kwa hiyo sasa akipatikana taifa lingine kama Korea Kaskazini au Muirani ambaye anataka kumiliki silaha za nyuklia, anaharibu mpango wa kurudi kwa Bwana Yesu duniani.
Kuna watu wanasema hiki kinachofanywa sasa hivi ni maandalizi ya kwenda kwenye New World Order, kwamba wanataka wakija kupitisha sheria zao, yani ziwe zinapitwa bila kupingwa. Ikitokea wakasema tunaleta Sunday law, siku moja wote mwabudu, hakuna ambaye atakuwa na bisha labda wanachofikiria.
Yote hayo. Kwa sababu the new world order maana yake amri duniani iwe moja. Sasa amri ikiwa moja dunia nzima, lakini bado kuna mataifa yanapinga, ndio kuna tatizo hilo. Kwa hiyo Marekani na Waisraeli lao moja wanapatana. Na Qur'ani ishaeleza wazi. Ukisoma katika sura ya pili aya 120, naomba unisomee. Yaani hao Wakristo hawa wa Marekani na Waisraeli wao lao moja, wale hawashindani. Wale hawana shida.
Sura ya pili
aya 120.
Sura ya pili aya 120.
Naam.
Sawa, anasema aya 120.
Ni sura Bakara hiyo.
Oh, yes, anasema Mayahudi hawawi radhi nawe wala Wakristo mpaka ufuate mila yao. Sema hakika uongofu wa Mwenyezi Mungu ndio uongofu, na kama ukifuata matamanio yao baada ya ujuzi uliokwisha kujia, hutapata mlinzi wala msaidizi kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo hawatakuwa radhi juu yako Wakristo na Wayahudi mpaka mfuate mila yao. Sasa hapa nataka uelewe kitu kimoja. Ukristo ni Uyahudi.
Tena.
Ukristo ni Uyahudi.
Lakini hawakubaliani wao kwa wao.
Ni madhehebu tu kama Mkatoliki na Msabato. Na ukitaka kujua Ukristo ni Uyahudi, hakuna hata aya moja kwenye Biblia inataja Ukristo kama dini ya Mungu. Hakuna, lakini Uyahudi umetajwa pale kwenye Biblia.
Ndio.
Na ibada za Wakristo au za kina Yesu zilikuwa zinafanyika kwenye masinagogi hayo hayo. Yaani walikuwa wanafanya wafuasi wa Yesu na Wayahudi kwenye sinagogi moja. Wanafanya ibada zile zile. Na kwenye hekalu ibada zile zile. Sasa utaona ni dini tofauti hapo. Wao ni wamoja.
Kuna namna fulani ukiangalia kinachozungumzwa kwenye Biblia ni kama inakuja unaozungumzwa hasa ni Uyahudi wenyewe.
Yaani tofauti ya Wayahudi na Wakristo ni Yesu tu, kama Wayahudi wamwamini Yesu tu. Hilo tu ndio tofauti ya Myahudi na Mkristo. Lakini kiukweli Ukristo ni Uyahudi. Hilo lazima watu walielewe vizuri hilo. Na hata ndugu zangu wanaotetea hapo wanapata shida walielewe vizuri. Wakristo ni Uyahudi. Ndio maana Qur'ani ikawajumuisha kwamba Wakristo na Wayahudi ni kitu kimoja tu.
Kuna watu vile vile ambao wana mtazamo wa kidini, yani wanajua kabisa Ukristo labda Uislamu, Uyahudi, lakini bado kuna kitu kimoja ambacho wanapinga kwamba wale ambao wametajwa kwenye Biblia, wale ambao walimuua Yesu si hawa wa Zayuni wala sio hawa kina Netanyahu. Hawa kina Netanyahu ni watu wengine tu ambao wameletwa wakapandikizwa pale, wale si Waisraeli.
Sasa hilo wakilisema hilo hawa watu hawajitambui. Uyahudi uko aina mbili. Nataka niwaeleweshe. Kuna Uyahudi ule wa damu wa kuzaliwa ambao wanatokana na ukoo wa Ibrahimu. Alafu kuna hao Wayahudi wengine walitoka Ulaya Mashariki wanaitwa Khazarian Empire ambao walikuwa kaskazini mwa Uturuki. Hawa walikataa kuwa Wakristo na wakakataa kuwa Waislamu, wakaingia katika dini ya Kiyahudi na wakajifundisha lugha ya Kiyahudi wakawa Wayahudi. Ni sawa sawa na Waarabu walikuwepo zamani kabla hata Ibrahimu. Kwa hiyo alivyokuja pale Ismaili pale Maka, yeye ni Mwebrania, akajifundisha Kiarabu kwa Waarabu. Kwa hiyo akaingizwa kwenye Uarabu kwa kujifundisha lugha na kukaa nao. Na ndio maana leo Muhammad anaitwa nani? Mwarabu, kwa sababu yeye asili yake ni Ismaili, japokuwa hawakuwa Waarabu, ila walikuja wakakaa pale wakajifundisha lugha yao na wakakaa nao. Ndio wakawa Waarabu. Sasa unakataaje Wayahudi? Kwa hiyo hata Muhammad basi sio Mwarabu. Kwa sababu Ismaili hakuwa Mwarabu.
Sawa sawa.
Ila wanakuwa Waarabu kwa kuishi lile eneo na kujifundisha lugha yao. Kwa hiyo kuna Wayahudi wameingia kwenye dini ya Kiyahudi na wakajifundisha Kiebrania, wanasemaje sio Wayahudi? Wakati definition hiyo hiyo Waislamu nao wanaitumia. Wazao wa Ismaili asili yao si Waarabu, ila wanakuwa Waarabu kwa vitu viwili, kwa kuishi lile eneo na kujifundisha lugha ya Kiarabu. Sasa unasemaje wale sio Wayahudi? Haya ni maneno ya kisiasa.
Myahudi ni Myahudi.
Myahudi ni Myahudi tu. Au ametokea Ulaya Mashariki au ametokea ana damu ya Kiyahudi, wote ni Wayahudi kwa sababu Uyahudi ni itikadi. Kuna Uyahudi itikadi, dini. Netanyahu dini yake ya Kiyahudi, unasema hizo Myahudi. Sasa unasema sio Myahudi kwa agenda ipi sasa?
Kwamba si kizazi cha Yakobo.
Ukisema si kizazi cha Yakobo, sawa, lakini Uyahudi wake yeye upo huo ndo wa kuingia kwenye dini ya Kiyahudi na kujifundisha Kiyahudi, kama vile kwa Muhammad, Makureishi si Waarabu, ila wao ni Waarabu kwa kujifundisha Kiarabu na kuishi lile eneo. Kwa hiyo ukikataa kwamba wale wakina Netanyahu si Wayahudi, Tukatae na Muhammad na Makureishi sio Waarabu.
Sawa sawa.
Sio, umeelewa vizuri? Kwa sababu Umeelewa vizuri eh?
Hapa nakupata.
Ukisema Netanyahu na wale wengine sio wale Wayahudi, ukatae vile vile. Kwa vile Ismaili hakuwa Mwarabu na kizazi chake na hawa sio Waarabu, maana Uarabu ni kujifundisha lugha na kuishi na wale watu. Na ndio maana hata Mtume Muhammad yeye alipoulizwa kuhusu mitume wa Arabu akasema ni mimi Muhammad, akasema Swalehe, akasema Hudi na Shuaibu, hakumtaja Ismaili.
Okay.
Ismaili hakutajwa na Muhammad kwamba katika hiyo ni hadithi inataja manabii wanne. Ismaili hayumo, hakutajwa katika manabii wa Arabu. Muhammad amesema ni mimi na Swalehe na Shuaibu na Hudi. Ismaili hayumo. Kwa maana Ismaili kama si Mwarabu na kizazi chake, wao wanakuwa Waarabu tu kwa kuishi lile eneo na kujifundisha ile lugha. Sasa kama kuna watu wengine ambao wamekuja pale wakajifundisha Kiebrania, wakaingia kwenye dini ya Kiyahudi, unasemaje sio Wayahudi sasa?
Tayari ni Wayahudi.
Huo ni ukosefu wa hoja.
Wanasema walikuwa weusi.
Ehe, sikusema weusi sasa haijalishi, kwa sababu siku zote watu wanaweza kuwa rangi tofauti lakini bado ni Waafrika. Kwani si Waafrika? Kuna Waafrika wengine weupe.
Ndio.
Kuna Waafrika wengine ukienda Manyara huko ni weupe kabisa, Wamburu, sio Waafrika wale.
Ni Waafrika.
Wa Ethiopia ukiwaona wengine ni weupe. Tena wana nywele zinafika mpaka mabegani, ni Waafrika. Kwa hiyo kuna Waafrika wengine weusi, kuna weupe. Hata Waarabu ukienda Yemen utakuta kabisa mtu mwingine ni mweusi ni Mwarabu.
Okay.
Ushafahamu eh? Kwa hiyo hata Wayahudi pengine labda wamekuwa weupe sana baada tu labda ya kuzaliana na wazungu na mataifa mengine. Labda pengine wao walikuwa labda maji ya kunde, pengine hawakuwa weupe kivile. Kwa hiyo sisi tuangalie rangi, tunaangalia watu. Hata Wahindi kuna weusi na weupe.
Kweli.
Hata ukienda kwa Indonesia, wale wa China feki wale, utaona bado kuna weusi na weupe.
Okay.
Wala hakuna tatizo. Hata wazungu wanabaguana.
Okay.
Kuna wazungu wa kusini ambao wenyewe sio weupe sana.
Ndio.
Na kuna wazungu wa kaskazini wale kama wale watu wa Scandinavia, Warusi, Denmark, Wajerumani ni weupe, nywele zao kama za katani, wanaobagua kuona wale ni wazungu feki. Kwa hiyo kila taifa au kila jamii ina wanatofautiana, hawawezi kuwa na sura moja wala rangi moja, wanaweza kuwa ni tofauti.
Okay, tuje kwenye hizi taarifa ambazo zimekuwa zikitolewa sasa. Kwa mfano nimesikia kama mara tatu hivi Netanyahu amekufa anajitokeza, Netanyahu amekufa anajitokeza. Na hizi taarifa zinakuja zinasambaa sana. Labda kwa nini kunakuwa kuna taarifa za namna hii?
Anafikiri mitandao, na ndio watu wanatakiwa wawe makini sana kwenye mitandao ya sasa hivi. Na kama utafuatilia kwa makini utaona hata AI nyingi sana zinatumika.
Okay.
Taarifa nyingi zinazotoka nje au za vita ni chache sana ambazo zinatufikia sisi Za ukweli.
za ukweli. Okay.
Hebu jiulize, mpaka ndani ya Israeli kwenyewe tunavyoongea hivi sasa, huruhusiwi kutuma video yoyote, ukikamatwa unafungwa miaka 5 jela.
Okay. Lakini tunazipata huko video, wanasema za
Video kibao zinatoka Israeli. Zipo zinatoka chache ambazo ile serikali imesema hizi zitoke. Lakini video nyingi hazitoki. Hata Irani kwenyewe chombo ambacho kinatoa taarifa cha serikali Tasnim, shirika la habari la Irani. Kwa hiyo taarifa zimebanwa sana.
Okay.
Ila kuna kitu kimoja, kwa mfano kama pale Israeli sasa hivi kuna eneo la Jordan. Jordan iko karibu na Israeli.
Ndio.
Kwa hiyo wakati makombora ya Irani yakifika katika anga la Jordan, watu hupiga picha.
Okay.
Au walioko Lebanon wanapiga picha, wanarusha hizo picha. Zipo. Na TV moja tu ambayo inarusha matukio kama kwa asilimia nyingi inaitwa Mayadin TV ya Hezbollah.
Okay.
Ambayo yenyewe inarusha picha ya makombora nini, wao wakirusha taarifa inakuwa ni ya ukweli kama ya mabomu, lakini picha nyingi zinakuwa za kutengeneza kwenye mitandao.
Maana kuna zingine zinashangaza, unashangaa kweli kweli.
Picha nyingi zinakuwa za kutengeneza. Teknolojia imekuwa sana duniani.
Kwenye vita taarifa zinakuwa zito zito sana kupatikana. Shida huwa inakuwa ni nini? Alafu au mnaletewa taarifa zimekaa kama za uongo uongo.
Yaani taarifa zinachujwa sana. Ndio hizo unazosema uzushi, Netanyahu kafa, sijui nani kafa. Hata yule huyu Mujtaba alitangazwa kafa.
Ndio walisema siku hiyo wameamua alipochaguliwa tu.
Walisema wamemuua lakini yuko hai. Kwa hiyo wanavumisha hivyo kwa sababu kila upande unataka kufanyaje? Kwenye mitandao bwana, kila mtu ana akili yake.
Okay.
Kila mtu anazungumza anavyotaka yeye, lakini kiufupi ni kwamba taarifa zinachujwa sana sana sana. Kila nchi kwa upande wake anajitahidi kuchunga. Tena hasa Israeli. Israeli wana mfumo unaitwa Pegasus.
Okay.
Ambao wanafuatilia kila simu ya mwananchi. Ukituma taarifa unakamatwa.
Kuna jambo ambalo najiuliza katika vita, kwa nini huwa wanakuwa wanazificha hizo taarifa? Watu wanakufa hawasemi, labda kuna sehemu fulani tumeshambuliwa hawasemi, wakati kweli vita inafanyika. Yaani ile kuficha taarifa kunakuwa kunasaidia nini?
Ukitoa taarifa kama zilivyo, wananchi wataingia uoga sana.
Okay.
Kwa hiyo wanajaribu kupunguza idadi ya vifo, kupunguza idadi ya majeruhi, yani wanajipa moyo yani. Kitu ambacho Wairani kidogo ni tofauti. Muirani akifa kwao ni sherehe, kafa shahidi.
Okay.
Na umeona hata baada ya mazishi ya ule Khamenei watu wako barabarani.
Ndio.
Wairani tofauti na Wayahudi. Wayahudi wako kwenye maandaki muda wote. Lakini Wairani utashangaa wanaenda kuzika, wanaenda kuswali. Ni watu ambao hawaogopi.
Ndio.
Hata mtu akienda kufa anaona amekufa shahidi. Na mimi nafikiri hili ni tatizo kubwa sana, na ndio maana Netanyahu amesema kwa mwelekeo anaoona hivi sasa kwamba inawezekana Uturuki anataka kuleta muungano wa madhehebu ya Suni.
Kwa nini tena?
Ehe. Unajua Israeli mjanja alitengeneza mazingira.
Ndio.
Kuna baadhi ya mashambulizi mengi yalifanywa Saudi Arabia, akafanywa mengine labda Uturuki akafanya. Rais wa Uturuki ametoa hotuba, nafikiri umefuatilia, umeona.
Okay.
Amesema huu ni mpango wa kutuchonganisha Waislamu.
Na nimesikia na Qatar vile vile wanasema hivyo kwamba hawaingii vitani.
Na amesema rais wa Uturuki kwamba Waislamu wa Shia na Suni wote ni Waislamu. Kwa hiyo tumeukwepa mtego wa Israeli. Kwamba lengo la Waisraeli ni kuwachonganisha Waislamu wa madhehebu ya Suni na Shia waingie vitani, Marekani na Israeli wajitoe,
Okay. Wao sasa wakae kuuza silaha.
wakae kuuza silaha. Sasa wale nafikiri Waarabu wamestuka huu mchezo. Wameustukia mchezo na ndio maana hilo limeshindikana. Ndio Israeli anasema sasa kama hili halitofanyika, Mossad washanusa harufu kwamba kuna uwezekano sasa, kuna uwezekano kukawa na muungano fulani.
Okay, wa Shia na Sunni.
Hata kama sio Washia wa Sunni, lakini madhehebu ya Kisuni yanaweza kaungana. Na Uturuki, Misri, Saudi Arabia, Pakistani wakaungana.
Okay.
Israeli anasema hiyo ni hatari, ni tishio kwa usalama wake. Kwa hiyo atajihami.
Hataki watu waungane.
Hataki watu waungane. Hasa Waislamu. Waislamu hawatakiwi kuungana. Wanatakiwa wagombane, wasiwe kitu kimoja ili waweze kushughulikiwa. Na maana Netanyahu katika hotuba yake anasema ataendelea kuwatandika sana Waislamu. Na anawachapa kwa sababu Waislamu sio kitu kimoja.
Okay.
Na ndio maana Waislamu tunapata adhabu yote hii kwa sababu ni unafiki wetu unatuponza. Kinachotuumiza sisi ni unafiki.
Mbona wazungu wao wanaungana?
Ndio, yani wazungu wanaungana. Lakini wazungu wa Israeli hawataki Waislamu waungane.
Okay.
Ndio kikubwa hicho. Lakini Waarabu wamestuka. Ndio maana vita wamekataa kuingia katika hii vita.
Okay.
Kwa sababu wangeingia wamekwisha. Yaani hapo Mwisraeli alikuwa anaua ndege wawili kwa jiwe moja.
Wangepigana wao kwa wao.
Wao kwa wao, faida ya Mwisraeli.
Maanake mpaka sasa hakuna taifa la Kiislamu lililoshambulia, yani hamna taifa ambalo la Kiislamu ambalo tayari labda rais wake amesharuhusu kwamba wamshambulie Irani.
Hakuna.
Okay.
Na hata baadhi ya taarifa kwamba UAE ameshambulia mtambo wa maji wa Irani, UAE amekanusha.
Okay. Sawa sawa.
Kuna taarifa ilitolewa kutoka Saudi Arabia ameshambulia, wakakanusha. Kwa sababu hizi mazingira yanatengenezwa ili waweze kuingia katika hali hiyo.
Okay.
Kwa hiyo wanajaribu kuweza kuepusha hali hiyo isitokee, kwa sababu pia ni kwa maslahi ya hizo nchi za Kiislamu za Mashariki ya Kati. Kwa sababu uchumi utaharibika wote.
Watapigana wao kwa wao. Wao kwa wao watakuwa wamepigana sawa.
Kwa hiyo atafilisika, na Muisraeli yeye atakuwa amefanikiwa.
Kwa
Muisraeli ana mtaji wa maana kutoka Marekani, wazungu wote wa magharibi wako naye. Na ndio maana Trump ametoa amri kwamba Israeli aendelee kuwashambulia Lebanoni.
Wameukwepa huo mtego vizuri sana. Lakini ilikuwa wanaingia kabisa vitani pale.
Yaani walishaingia kwenye mtego, ila wameukwepa. Sasa kazi ipo pale sasa. Hezbollah anashambulia Israeli. Israeli huyo anapambana na Mwirani.
Okay.
Umeona kazi. Na Marekani ametoa baraka, anaambia Israeli malizia kazi yako kwa Lebanoni kwanza. Na nakupa wiki moja umalizie kabisa. Tusimamishe vita, mimi nishashinda. Trump anasema ameshinda vita. Iran ambaye ameshinda vita vipi kwa kilomita 700 na mimi nilipo.
Okay.
Kwa hiyo hapa kinachofanyika ni kwamba Marekani anajitoa katika vita. Lakini anatokaje? Kwa sababu wanasema gharama za vita zimeongezeka sana. Na kama unafuatilia, jana kuna ndege ya kunywesha mafuta imeangushwa kule Iraq.
Ndio.
Na wale walioangusha wanasema ni wale wanamgambo wanaitwa Kutaiba Hezbollah wa Iraq.
Maana Iraki kuna wanamgambo wanaitwa Kutaiba Hezbollah, ambao hawa kikundi hili lilianzishwa na Qasim Soleimani,
yule aliyeuawa
wa jeshi la Quds Force, kamanda wa Quds Force ndio alianzisha hichi kitengo.
Okay.
Nacho kimeanza kushambulia baadhi ya nani za Marekani. Na kuna baadhi ya maneno yanasemwa japokuwa si rasmi, wanasema sasa hivi Marekani na Israeli wanamwambia Msiria aingie vitani kumpiga Hezbollah.
Syria. Okay.
Na wale wa Iraki wamesema Syria akiingia vitani sisi tunaingia vitani moja kwa moja kupambana. Kwa hiyo kuna uwezekano eneo lote likawa ni vita tupu. Na eneo hili likiwa na vita, ndugu yangu, mafuta yauzwi, gesi hakuna. Yaani katika vita hivi ndio vita ambavyo Mrusi anacheka kweli kweli, anafurahia. Kwa sababu Marekani yuko busy Mashariki ya Kati.
Ndio.
Kule Ukraine sasa hivi Mrusi anafurahi tu. Anashambulia anavyotaka. Kwa hiyo vita hivi kwa upande mwingine vimewasaidia Warusi na Mrusi atamani kwanza viishe. Na Mwirani amesema vita hivi bado havijaisha, vitaendelea. Na Mwirani ataendelea na vita mpaka apatiwe usalama wa kudumu.
Okay.
Ndio vita hivi vitakuwa labda vimeisha, lakini kwa sababu Mwirani akikubali kusimamisha vita, yeye ndio ameumia.
Kama alivyofanya kipindi kile.
Watamtafutia sababu ya ukweli sasa. Maana Trump unajua amekosea kitu kimoja. Watu wa Ulaya unajua hawajamuunga mkono.
Ndio.
Na nchi nyingi hawajamsupport. Kwa hiyo kinachokuja sasa hivi, vita vikisimamishwa sasa hivi, kitakachofanyika, watakaa chini watu wa NATO na Ulaya watatengeneza jambo moja. Wapate sababu wote wamshambulie kwa pamoja safari, watengeneze vita kubwa sana. Ndio kitu ambacho Irani anakijua. Anasema vita hapa havijaisha, vita vitaendelea mpaka nipate uhakikisho wa usalama.
Kweli.
Kwa hiyo hii vita bado ipo na itaendelea kweli kweli. Ima labda Umoja wa Mataifa uingilie, ufanyike mkataba wa amani chini ya Umoja wa Mataifa.
Okay.
Lakini Umoja wa Mataifa upi ambao huu unamsikiza Marekani tu?
Hapo kweli kuna hatari.
Na ndio maana Irani ameweka masharti kwamba Marekani aondoke Mashariki ya Kati.
Okay.
Kwa hiyo kuna uwezekano sasa hata vita vikiisha, Irani anaweza akasema mimi vita nimemaliza, lakini kambi za Marekani sizitaki.
Eneo hili ndio.
Nikiona Marekani anajenga kambi naanzisha vita nyingine. Waarabu watasema Marekani sisi hatutaki, unatuletea matatizo. Kwa hiyo hapa ndipo jambo ambalo linakwenda katika mazingira hayo. Kwa hiyo hii vita bado sana.
Sawa, tumalizie.
Labda la mwisho niseme, niongee na Waislamu kwa sababu katika mwisho wa kumalizia mwezi wa Ramadhani.
Bado kama siku 8.
Bado kama siku 8 hata zifiki, kwa sababu leo wengine wako tarehe 24 leo. Ni kama siku 6 Ramadhani ishe. La mwisho ndugu zangu Waislamu mlioko mbali, mimi hapa nina jukumu moja kubwa la msingi katika msikiti huu wa Itisam Billahi hapa Chamazi na madrasa. Nilikuwa nakuombeni sana, na hili nalisema kwa sababu Waislamu mpo mnafuatilia. Na watoto mayatima watano. Upande wa chakula tayari tushawarekebishia kila kitu, ila upande wa mavazi hawajapata. Wako watano, wa kike watatu, wa kiume wawili. Na mimi niseme kitu kimoja, ni walaumu sana Waislamu. Yaani ikifika mwezi wa Ramadhani kwenye sikukuu vitu vinapanda bei kweli kweli mjini huko. Mimi nilitegemea kwamba ndo kipindi ambacho vitu vishuke bei ili wale watu maskini waweze kununua vitu kama nguo na, lakini vimepanda bei, nguo zinapanda bei kweli kweli. Yaani leo nguo ya mtoto wa kawaida ni shilingi 50,000. Sasa na watoto takriban watano wanahitaji nguo zaidi, na hao ni mayatima, na Waislamu mpo na mna uwezo. Nitatoa aya moja. Mwenyezi Mungu anasema araaita alladhi yukadhibu bidin, umeona wale ambao wanapinga kwamba kiama hakuna. Fadhalika alladhi yad'u liyatima, ni wale ambao wanawasukuma mayatima, hawawasaidii mayatima, wala yakhudhu ala ta'amil miskin, wala hawahimizi kuwalisha maskini. Kuna vitu viwili mwezi huu Ramadhani mwishoni, kuna zakatul fitri inatakiwa itolewe kwa ajili ya kuwasaidia maskini, lakini kadhalika hawa mayatima, ndugu zangu Waislamu, tuwasaidie. Kwa hiyo nakuombeni wale Waislamu mlioguswa, mna uwezo, kwa uchache kumsaidia yatima mmoja ni shilingi 50,000, angalau apate nguo za kawaida sana, na wako watano. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu zangu Waislamu, japokuwa mnasema hali ngumu, lakini kwa hili naomba msupport kwa njia moja au nyingine, na nitatoa namba yangu ya simu. Sitaki kuongea maneno mengi kwa sababu tuna majukumu mengi sana mwezi huu wa Ramadhani mwishoni. Namba yangu ya simu ni 0714 0714 829191, 0714 829191. Jambo hili nalisema kwa dhati kabisa, na mtu akitaka ni kuwaona watoto Nitakuja nimkabidhi aongee hata na mama yao na wale familia nyingine ya pili, maana kuna familia mbili, mmoja ana mtoto mmoja, huyu mwingine ana watoto wanne. Muweze kuweza kuwasaidia hawa watoto nao angalau wafurahie sikukuu hii. Hilo la kwanza. La pili, tuendelee na kipindi vyetu vya katika chaneli hii ya Simulizi. Kwa hiyo niwaombe muendelee kusubscribe katika chaneli hii ili tuendelee na jambo hili. Naona mambo ni moto moto yanaendelea. Kila siku kuna matukio mapya mapya. Kwa hiyo tuendelee kusupporti na kila video ikirushwa angalieni ili muongeze kuweze kupata elimu na kuongeza uelewa. Kwa hiyo machache niseme salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.